Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2. Karibuni tena kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili. Leo hii tukiwa tuna furaha kubwa sana kufuatia timu ya Simba jana kuiwakilisha nchi vizuri kwa ushindi wa magoli 2-1 na kufanikiwa kwenda robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Ikirudia mafanikio yake ya mwaka 2003 ilipokwenda kwenye robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ikiweza katika hatua ya makundi, na baada ya mfumo kubadilika hatua ya makundi ikianzia kwenye 16 bora, Simba hatimaye imefanikiwa tena kufuzu robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika na kuendeleza rekodi yake ya kuwa timu ya Tanzania yenye mafanikio zaidi katika soka ya kimataifa. Ni furaha kubwa kwa Simba. Hongera Simba Sports Club. Na asubuhi hii ya leo ya Machi 17 mwaka 2019 ndani ya Azam Sports tumemwalika goalkeeper wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Ivo Philip Mapunda. Kama utakumbuka, wiki ijayo Tanzania ina mchezo wa kufuzu fainali za Kombe la Mataifa Afrika dhidi ya Uganda, mchezo ambao tunatakiwa tushinde kuangalia mustakabali wetu wa kufuzu kwenye AFCON ya pili tu kihistoria. Ivo Mapunda alikuwepo kwenye kikosi cha Tanzania ambacho kilikaribia kufuzu kwenye AFCON mwaka 2008 nchini Ghana, lakini kwa bahati mbaya wakapoteza mchezo wa mwisho hapa nyumbani kama tulivyofanya jana. Jana alimwalika George Magere Masatu, mchezaji ambaye alikuwepo kwenye kikosi cha Simba kilichofika fainali ya kombe la CAF mwaka 93. George Masatu akatupa uzoefu wao kilichowakwamisha kwenye fainali ya kombe la CAF, wakapoteza mechi nyumbani. Na akatoa nasaha kwa wachezaji wa Simba na viongozi wa Simba kuelekea mechi ya jana nini kifanyike ili timu iweze kupata matokeo mazuri. Na hatimaye kwa ushauri wa George Magere Masatu na busara za viongozi wa Simba, maandalizi mazuri, uimara wa kikosi, jana Simba imefanikiwa kushinda. Bas katika njia ile ile, na leo tumemwalika Ivo Mapunda ili atupe uzoefu wa kikosi chao cha mwaka 2007 chini ya kocha Marcel Maximo kilishindwaje katika mechi ya mwisho kupata tiketi ya kwenda AFCON ya mwaka 2008 nchini Ghana. Ninaye Ivo Mapunda hapa.
Naam.
Karibu sana Ivo.
Asante, nashukuru sana.
Wewe ni gwiji wa soka ya Tanzania. Niambie siri ya mafanikio yako. Una muda mrefu lakini bado uko imara, afya njema. Unaonekana bado unaweza kuendelea kusimama kwenye milingoti mitatu hata sasa.
Yeah. Ni kweli. Siri ya mafanikio nadhani kwanza binafsi lazima ujitambue wewe ni nani, hasa hasa unapokuwa kwenye nafasi fulani. Nilipokuwa nacheza niliweka football kama ndio sehemu ya maisha. Na niseme tu kwamba toka nimeanza kucheza mpira sijawahi kufanya kazi yote. Football ambayo imenifanya mpaka sasa hivi niwe hapa. Kwa hiyo unapotambua kwamba football ndio kazi yako, na lazima wewe binafsi ujitambue wewe ni nani na unatakiwa ufanye kitu gani, na jamii lazima ikutambue kwamba unasaidia kitu fulani katika kuiendeleza jamii. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niko hapa kwa sababu tu ya kujitambua na kutambua kwamba football ndio iliyokuwa sehemu ya maisha yangu.
Asante sana Ivo Mapunda. Ivo, leo mwaka 2019, miaka 12 iliyopita, 2007 ilikuwa ni miaka 12 sasa, eh?
Ndio. Yeah, ni miaka 12.
Tazama kile kikosi pale unakiona?
Yeah, naona Ndio.
Hicho ni miaka 10 iliyopita ama 11 iliyopita.
Ndio.
Miaka mingapi iliyopita? Hii ilikuwa ni mwaka 2013.
Yeah, ilikuwa 2013 nadhani.
Hiki sio hichi, kuna kingine cha nyuma kikiletwa tutaendelea. Hivyo miaka 12 iliyopita, mwaka 2017, mwaka 2007 mpaka leo miaka 12 imepita.
Ndio.
Miaka hapana. Sio hicho.
Sio hiki, sio hiki.
Sio hicho kingine.
Yeah, sio.
Ehe. Hiki sasa. Bwana. Ehe. Hebu nikumbushe kwanza. Tunaanzia kulia kwanza. Huku kulia huku kwa Marasa huyu. Anaitwa Amiri Niza
Amiri Mafuta. Alikuwa Niza Alfan, Ulimboka Mwakingwe, marehemu Ndanje, and Joseph.
Ulimboka, marehemu Ndanje, Henry Joseph, Batigo, Emmanuel Gabrieli,
Yes. Salum Kusi, Cannavaro huyo.
Nadir Dani Mrwanda, Fredi na golikipa wao nani?
Dani Mrwanda, Fredi Mbuna.
Bwana, siku zinakimbia eh?
Siku zinakimbia na nimecheka kwa sababu mavazi tuliokuwa tunavaa kipindi hicho ilionekana kabisa mimi yale ni mapigo ambayo golikipa anatakiwa kuvaa. Kwa hiyo
Asante sana Salim Ustaz kwa kutuletea hii picha.
nimefurahi sana kuiona hii picha.
Hii picha imebeba habari ya leo.
Yes.
Hichi ni kikosi ambacho kiliwania tiketi ya AFCON.
Ndio.
Ama kama sio hicho basi ni nadhani ndio hiki.
Ndio hicho.
Ndio hiki kwa sababu kuna wachezaji walianza na hawakuanza, labda Gaudens Mwaikimba hakuanza, Gaudens ya kuanza mechi hii.
Yeah, yes, yeah. Ndio, ndio.
Si ndio?
Yes, ni kweli.
Haruna Moshi labda hakuanza, ama ilikuwa ni mechi iliyotangulia, ama ilikuwa ni mechi na Burkina Faso, sijui si mechi na Burkina Faso alianza Gaudens.
Kwanza. Ndio. Yes. Na ndio, nakumbuka hii wakati wa mwalimu Maximo alikuwa anajaribu kuangalia ukubwa wa mechi au nani amtumie kwa kipindi hicho.
Hii ilikuwa ni mechi gani?
Kuna wachezaji wengine walikuwa na matatizo, kwa hiyo inatakiwa afanye replacement. Kwa hiyo ndio ilikuwa ndio tabia ya Maximo.
Lakini ni kipindi hicho hicho kwa sababu kikosi cha kwanza cha Maximo alikuwa Gaudens anaanza, Gabriel anasubiri,
Ndio. Ndio, yes.
na Said Maulidi alikuwa anaanza, lakini baadaye kidogo ile timu ikawa inabadilika.
Anaanza. Ndio.
Lakini ni kipindi hicho hicho, ila hii si mechi na Mozambiki
Hata mechi, hii sio mechi na Mozambiki.
na wala si mechi na Burkina Faso,
Ndio. Ya
au ni mechi na Senegal Mwanza. Sio hii mechi na Senegal, kuna mtoto alikuja uwanjani.
hapana, huu uwanja ni uwanja wa taifa. Huu ni uwanja wa taifa hata ukijaribu kuangalia.
Mimi nishakumbuka hii mechi. Hii mechi tulitoa draw na timu moja sijui Madagascar sijui nini hapa uwanja wa Uhuru ambao ndio uwanja wa Taifa.
Ndio.
Nakumbuka Gabriel alikosa penalti hii mechi, Emmanuel Gabriel.
Yeah.
Sio hii.
Ilikuwa uwanja mpya au wa zamani? Kwa sababu ukijaribu kuiangalia hii picha ni uwanja ule, uwanja mpya.
Uwanja wa mpya, uwanja mpya.
Huu uwanja mpya.
Au ni mechi, sio mechi na Uganda wala sio mechi na Uganda, au ndio zile mechi na wale Cape Verde sisi tuwafunga ile za kufuzu kwenda CHAN.
Yeah, nadhani kwa sababu inawezekana ni muda mrefu sana, alafu mechi zilikuwa ni nyingi sana.
Muda mrefu kweli, kumbukumbu zinapotea.
Yes.
Amiri Mafta, Niza Halfani, hakuna Juma Ajabu, kuna Fredi Mbuna. Hii ni timu ya kwanza kwanza kabisa hii ya Maximo ya mwanzoni mwanzoni.
Kabisa. Ndio. Ndio, nadhani wakati ndio anatengeneza hii timu.
Tulikuwa na mechi ya kujipima nguvu kabla ya kucheza na Burkina Faso hapa.
Mechi zilikuwepo
Anyway, lakini ndio kikosi kile cha wakati ule.
kabisa.
Tunamkosa Said Maulidi, tunamkosa Gaudens Mwaikimba. Sasa hivyo safari ya Ghana 2008 ilianzia hapa nyumbani Dar es Salaam.
Yeah.
Mechi ya kwanza na Burkina Faso tunashinda 2-1. Lakini kabla hapo kulikuwa kuna kambi ya Bulyanhulu. Hebu tuambie kuhusu kambi ya Bulyanhulu.
Kwa kipindi kile niseme tu kwamba timu ilikuwa inafanya vizuri kutokana na kwamba kwanza mwalimu alipewa nafasi ya kile anachokiamua na kikafuatwa. Ndio maana tuliweza kufanikiwa. Ni kambi ambayo kwa kweli ilikuwa ni nzuri. Mazingira tuliyokuwa tunakaa kwanza yalikuwa ni mazuri, chakula kizuri, alafu pia kulikuwa hakuna mwingiliano. Ni tofauti kambi unapoiweka let's say kwa mfano hapa Dar es Salaam ni kwamba mtakaa kambini, lakini wale wakazi wa hapa bado utasikia kuna sababu, mtoto anaumwa, naomba niende, sijui kimetokea kitu fulani, naomba nitoke niende. Sasa kulikuwa hakuna maana ya camp, kunakuwa hakuna maana ya camp. Lakini tulivyokuwa Bulyanhulu ilikuwa ni sehemu ambayo ni kambini, ni kambi pale Bulyanhulu nadhani ni wanachimba madini pale. Sasa kuna kambi tuliwekewa pale. Kwa hiyo kila kitu kilikuwepo pale, chakula, uwanja uko ndani, lakini pia kulikuwa hakuna mwingiliano. Ilikuwa ni ratiba kwamba ukitoka mazoezini unaenda kula, ukishakula unaenda unapumzika, ukishapumzika muda wa mazoezi ukishafika unaenda mazoezini. Kwa hiyo ilikuwa ni ratiba ambayo ilikuwa inafuatwa kwa usahihi, na ndio maana tuliweza kufanikiwa.
Naam, kutoka hapo mkaenda Brazil mwezi mzima.
Ndio. Safari ya mafanikio sio hivi hivi, lazima kuwe na mipango. Sasa mipango ambayo ilikuwa imewekwa kwa kipindi hicho ilikuwa ni mizuri tu, lakini labda niseme tu changamoto ilikuwa ni ule ugeni wa sisi wachezaji kuweza kushiriki mashindano makubwa kama yale, lakini ilikuwa ni mipango mizuri. Kwenda Brazil kwanza ilitufungulia akili. Niseme tu Maximo alikuwa kidogo Ana upeo wa juu sana kuweza kuona kabisa kwamba timu inaweza ikafanya kitu fulani baada ya haya kama tutayafuata. Kwa hiyo tulipoenda Brazil, kambi ilikuwa ni nzuri sana. Kuna sehemu, kuna kambi ya timu nadhani nimesahau kidogo, tulikaa pale kambini kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo utaratibu ulikuwa ni ule ule, wenzetu kwenye kambi yao kulikuwa na kila kitu, chakula. Kwa hiyo ni ratiba ambayo sisi tulikuwa tunaifuata kila siku. Kila siku ilikuwa na ratiba ile ile kwamba mazoezi, mkishafanya mazoezi muda fulani mnatoka mnaenda uwanjani mnafanya mazoezi, mkishamaliza unaenda unaoga, ukishaoga unaenda mesini unakula, ukishakula unaenda unalala. Na ratiba nyingine zilikuwa zikitokea, labda tunapelekwa mjini kwenda kutembea, tunaenda kwenye zile beach zile Copacabana huko, tuna refresh mind, mkishatoka pale mnarudi.
Copacabana.
Kwa hiyo ulikuwa ni utaratibu ambao kweli tuliona kabisa kwamba kuna kitu ambacho tunakitafuta na kitu gani tukifanye, na ndio maana wachezaji na ndio maana utakuta kwenye kikosi cha timu ya taifa kipindi hicho ushindani ulikuwa ni mkubwa sana, kwamba kupoteza nafasi katika kile kikosi ilikuwa umepoteza kitu kikubwa sana, na ndio maana watu walijituma, watu walifanya mazoezi na mpaka tukafanikiwa. Nadhani mwishoni baada ya kuja kucheza mechi hapa nadhani ni vitu vidogo sana ambavyo vilikuwa vimetukosi na kuweza kukosa nafasi, lakini ilikuwa ni kambi ambayo ilikuwa ni nzuri. Kama tutafanya hivyo tukarudia yale, nadhani tunaweza tukafika mbali sana.
Sawa, hivyo mechi na Burkina Faso mlishinda 2-1 hapa. Koulibaly anajifunga dakika 23, nafikiri ni credit za nani kwa Said Maulidi, sijui is almost Said Maulidi alifunga ile goli eh.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Goli la pili anafunga Niza Khalfani.
Yes.
Na goli lao anafunga jamaa mmoja anaitwa Sise.
Ndio, ndio.
Ile mechi ulidaka vizuri sana, ilikuwa ni mechi ya kwanza.
Ndio, ndio.
Hebu niambie, ndo AFCON ya kwanza ya joto la tunataka kufuzu, tofauti na kipindi cha nyuma tulikuwa tunashiriki kushiriki shiriki tu, lakini mliingia kwenye AFCON hii ya kuwania tiketi 2008 mkiwa mna malengo ya kutaka kufuzu. Hebu niambie, ilikuwaje hali ya maandalizi kwenye mechi na uwanjani, ilikuwaje ushindani, mnacheza na timu ambayo iko juu yenu kwenye renki?
Ya, kitu ambacho tulikuwa tunakipata hasa hasa ni kwanza, kama kocha ndio mtu wa kwanza ambaye unaweza ukamfanya mchezaji wako akacheza vizuri. Sasa pamoja na kwamba ndio tulikuwa tumeanza, lakini mwalimu Maximo alikuwa ana tabia ya kutupa confidence kwamba inawezekana, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo tucheze vile ambavyo alikuwa anatuelekeza. Kwa hiyo tulipokuwa tunaingia uwanjani, tulikuwa hatuingii mchezaji mmoja mmoja kwamba mimi nataka nikacheze peke yangu, hapana. Tulikuwa tunacheza teamwork, na utakuta kwamba system ambayo tulikuwa tukiitumia kipindi kile ilikuwa ni rahisi sana kwa sisi kuweza kupata ushindi. Sasa tulikuwa tunapata vipi ushindi? Ni kutokana na maelezo ya mwalimu Maximo jinsi ambavyo alikuwa akituelekeza. Kwa hiyo tulipokuwa tunaingia katika ile mechi, tulikuwa tunaongea kwamba lazima jamani, lazima tufanye juu chini hii mechi tushinde, kwa sababu tukishinda tutaendelea, lakini pia timu yetu nadhani tutaendelea, timu ya taifa itaendelea kuweza kufahamika zaidi, kwa sababu ilikuwa ni timu ambayo nadhani kwa kipindi kile tulikuwa tunasema ni underdog katika haya mashindano. Tulikuwa tumeingia pale tulikuwa bado, lakini ule ushirikiano na jinsi ambavyo mwalimu alivyokuwa akitupa yale maneno, tulikuwa tunaweza tukafanya vizuri na kuweza kufanikiwa.
Ndio. Ni kweli kundi lenu, kundi la saba, mlikuwa nyinyi na Msumbiji na Senegal na Burkina Faso.
Ndio. Yes.
Nyinyi mlikuwa underdog kweli kweli.
Yeah.
Mechi ya kwanza ya ugenini na Msumbiji mkaenda mkatoa draw ugenini, watu walistaajabu kweli kweli. Watu tulikwenda tukasema tusiende kufungwa nyingi huku. Siku hiyo Ivo Mapunda ulidaka dakika ya kwanza mpaka ya mwisho.
Yeah, kama nilivyosema ni kwamba pia kilichokuwa kinatusaidia ni kwamba kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza na Watanzania wengi walikuwa bado hawajui umuhimu wa yale mashindano. Walikuwa wanajua kabisa kwamba basi Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu, na ukiangalia kipindi kile Msumbiji walikuwa wako vizuri, timu yao taifa ilikuwa iko vizuri sana, walikuwa ni experience.
Ndio.
Kwa hiyo tulipoenda kule kwanza tulienda na malengo kwamba tunaenda pale jamani, sisi tusifungwe, lakini pia tunaenda pale ili kuhakikisha yale malengo ambayo sisi tulikuwa tumejiwekea tunafanya vizuri, na kweli tulifanya vizuri.
Sisi kwa ile mechi tuliona kabisa kwamba tumeshinda, tulifurahi kwa sababu kwanza ndio ilikuwa ndio mwanzo, ndio ilikuwa step ya kwanza ya yale mashindano sisi kuweza kushiriki. Tulipotoa draw tukajua kabisa kwamba kama tumetoa draw ugenini na Mozambiki, hata nyumbani tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hiyo tulikuwa na mwendelezo mzuri na unaona mechi nyingine zilizokuwa tunacheza.
Baada ya mchezo huo matumaini yalikuwa makubwa sana, mkaenda Senegal mkachezea 4-0. Mamadou Niang anakuokotesha mipira mara tatu peke yake.
Ni kweli, ni kweli.
Unacheka.
Kwanza ilikuwa ni mechi ya historia. Yes. Sio kwangu tu, lakini kwanza mchezaji mmoja mmoja, lakini pia hata timu ya taifa. Ilikuwa ni muda mrefu sana timu ya taifa haijashiriki mashindano makubwa, hasa hasa kwenye kukutana na timu za
Aina ya Senegal ile akina
aina ya Senegal ambayo kulikuwa hakuna hata mchezaji mmoja ambaye anacheza ligi ya nyumbani. Na sisi asilimia kubwa wachezaji walikuwa karibia wote tunacheza ligi ya nyumbani kwa sababu kuna
Ni wote tu kasoro mmoja, kuna naye hakucheza, kwa mtu mmoja akicheza Kenya, sijui Idrisa, sijui naye hakucheza. Ni wote mlikuwa wa nyumbani tu.
yes, tulikuwa nyumbani. Kwa hiyo
Dani Mrwanda Niza alikuwa hajashaondoka bado.
walikuwa bado.
Okay.
Walikuwa bado, nadhani baada ya hapo sasa, baada ya kuanza kuonekana ndio wakaanza kutoka. Kwa hiyo mechi ya Senegal kwangu mimi huwa siwezi kusahau kwa sababu toka nimeanza kucheza mpira kwenye maisha yangu, kutana na timu kubwa kama ile, wachezaji tulikuwa tukiwasikia akina Diouf, akina Niang tunawasikia kwenye TV, akina Kamara tunawasikia, afu unacheza nao pale.
Kamara.
Kwa hiyo kwanza ilinipa nguvu.
Kwanza ile kuwashangaa tu tayari goli 2 mmepigwa.
Yes. Ndio, ilikuwa ni vile kwa sababu wenzetu walikuwa wanatumia kwanza uzoefu. Kutokana na zile mechi pia hata sisi tulikuwa tunapata uzoefu kwamba okay, sisi tunafanya mistakes kwa sababu hii na hii na hii. Wenzetu zile mistakes ndio walizokuwa wakizifanya nini? Wakizitumia kuweza sisi kufungwa. Lakini niseme tu kwamba kipindi cha kwanza baada ya kufungwa zile goli za haraka haraka, kipindi cha pili tulirudi angalau tulitulia na kuweza kuzuia tusiweze kufungwa goli nyingi.
Mtulia.
Kwa kipindi kile mimi binafsi ilionekana ni goli nyingi sana. Hata tuliporudi nyumbani kwamba amefungwa goli 4 yule, nyingi sana.
Watu.
Unaona watu walibeza beza, lakini kipaga.
Kipagani kipagani.
Kwa hiyo ilikuwa ni jinsi gani ambavyo bado tulikuwa wachanga kwenye mashindano hayo, lakini pia hata mashabiki wa timu ya taifa bado walikuwa ni wachanga, walikuwa hawajui kwamba katika haya mashindano unaweza ukapigwa idadi yoyote ya magoli.
Na baadaye kufanya vizuri.
Yes.
Sawa, back to back mmetoka kupoteza kwa goli 4-0, mnarudi mnacheza na Senegal tena hapa nyumbani, mechi inapelekwa Mwanza, sare 1-1. Mlikaribia kushinda. Demba Ba anakuja anachomoa dakika ya 75.
Yes.
Diomansy Kamara alimchukua nani? Alikuwa ni Juma Nyoso pembeni huku.
Ndio.
Hebu tuambie ilikuwaje ile mechi
Baada sasa ya kucheza zile mechi za mwanzo, Msumbiji tukacheza,
Senegal,
Senegal, no, Senegal mechi ya kwanza, lakini pia Burkina Faso, tayari tulikuwa tushapata ka uzoefu fulani kwamba okay, kumbe tunaweza tukacheza vizuri, na tayari ule mfumo ambao mwalimu alikuwa akiutumia ulikuwa unatuwezesha sisi kuweza kushinda na tusiweze kufungwa kiurahisi zaidi.
Burkina Faso?
Kwa hiyo mechi na Senegal ya marudiano ya kule ya Mwanza, tulicheza vizuri.
Sana.
Tulicheza vizuri sana.
Goli zuri la Niza Alfani.
Na pia baada ya kufungwa Senegal zile goli 4, hawakuleta kile kikosi. Kuna baadhi ya wachezaji kwa mfano kama Diouf hakuja. Yes.
Henry.
Niang hakuja. Kwa hiyo kilikuja kikosi kingine ambacho bado walikuwa wanacheza Ulaya, lakini walikuwa ndio.
Ndio kina Demba Ba, kina Diomansy.
Ndio sasa walipokuja Mwanza, kwa kweli ilibidi tufanye kazi ya ziada sana. Kwanza kuhakikisha kabisa kwamba zile nafasi tunazozipata ni kuweza kuzitumia kama ambavyo alifanya Niza. Nadhani Niza Alfan alipiga goli la mbali sana.
Mchezaji mzuri sana wa kizazi kile.
Yes, kipindi kile alikuwa anaweza akapiga sana. Kwa hiyo hata wao hawakuamini. Baada ya kupata ile goli sasa tukaanza kutumia ule mfumo ambao mwalimu alikuwa akituelekeza kwamba okay, wote wachezaji wote lazima tuwe nyuma ya mpira.
Tukishapoteza mpira. Kwa hiyo tuliweza kuwadhibiti mpaka dakika nadhani zilikuwa zimebaki kama dakika kama 10, 15 hivi kuweza kumaliza mpira. Hatimaye mimi nasema kwamba lile goli lilikuwa ni la offside. Sema
Big team.
ilikuwa ni la offside, alafu ile ni timu kubwa. Kwa hiyo basi ikatokea tu wamesawazisha. Watanzania kweli wengi tulio disappoint.
Mnafungwa goli la offside nyumbani kwenu.
Yes, tunafungwa goli la offside. Sasa ndio tuka jamani, kwa nini tunafungwa? Kwa nini tunafungwa? Lakini ndio mpira na ndio ilikuwa ni somo kwamba okay, pale tulipofikia palikuwa ni pazuri kwa sababu watu wengi hawakutegemea sisi kama tungeweza kucheza na Senegal na kuweza kutoa draw wakati kule kwao tumepigwa goli 3.
Mnatoka mnakwenda Burkina Faso, watu wakisema angalau tukapate sare, mnawakalisha kwao Burkina Faso. Mnakuwa timu iliyofanikiwa kuvuna pointi 6 kwa Burkina Faso.
Yes.
Asante sana Erasto Nyoni, dakika 77. Mchezaji pekee ambaye alikuwepo kwenye timu iliyowania tiketi ya 2008 Ghana na yupo ingawa hajaitwa kwa sababu alikuwa majeruhi. Kuna matumaini baada ya kiwango kizuri kwenye mechi ya jana ataongezwa.
Yeah. Yes, yes. Yeah, ni kweli. Wengi hawakutegemea mechi ya Burkina Faso. Kwa sababu kwanza hapa tulishinda, lakini tulipoenda kule watu walitegemea labda hata draw tu au hata kufungwa. Tulipoenda kule mbinu za mwalimu zilikuwa ni zile zile, lakini pia ile kujituma kwa wachezaji mmoja mmoja kuona kabisa kwamba tunaweza tukafanya kitu fulani na kikawezekana. Sasa tulipoenda kule ilikuwa kwanza kitu ambacho tulikuwa tunakitumia ni kwamba ile unit ya wachezaji, lakini pia kutokumwangusha mwalimu. Mechi tumecheza pale ilikuwa ni usiku. Ile mechi ilikuwa ni usiku, ilikuwa ni jioni.
Usiku, jioni kwenda usiku.
Yes, jioni kwenda usiku. Tulipoanza kwanza wale jamaa walikuwa wanatushambulia ili waweze kupata ushindi wa haraka haraka, lakini kutokana na ule mfumo wa mwalimu Maximo hawakuweza kupata goli la haraka haraka, na hatimaye nakumbuka ilikuwa ni counter attack ambayo Erasto Nyoni alipiga pasi alafu akaomba alafu akaoverlap pia akaenda akashinda, kwa sababu Burkina Faso walikuwa wanatushambulia muda wote.
Na walikuwa vizuri. Aka overlap mwenyewe.
Sasa ile nafasi tuliyoipata ndio hiyo hiyo. Sasa tukaanza kutumia ule mfumo wa mwalimu kwamba kuhakikisha kila mchezaji anakuwa nyuma ya mpira. Sio kwamba tunapaki basi, hatukupaki basi. Hapana. Maximo alikuwa hana mfumo wa kupaki basi, lakini ilikuwa mfumo ni kwamba lazima tuhakikishe wote tunakuwa nyuma ya mpira, lakini kwenye position ambayo iko sahihi kwa mchezaji.
Nyuma ya mpira.
Na ndio kilichotusaidia mpaka dakika 90 tumemaliza mechi tukawa tumeshinda. Wengi wa Tanzania wengi hawakuweza kuamini. Na nadhani timu ya kwanza baada ya ushindi kuitwa bungeni, timu ya taifa, tulikuwa ni sisi.
Mnafikisha pointi 8 baada ya mechi hiyo, mnakwenda nafasi ya pili kwenye kundi, mwelekee kwenye mechi ya mwisho ili mpate ushindi mfuzu AFCON, ama kama vinara wa kundi iwapo Senegal wangepoteza, ama mfuzu kama one of the best losers dhidi ya Mozambiki, mechi Dar es Salaam, mnakaa tiko tiko mapema dakika ya 8 hivyo naokota kwenye kamba kinyonge. Nacheka lakini naumia moyoni, nakumbuka sana hiyo siku.
Yeah. Yes, yeah. Actually lilikuwa ni somo. Kucheka tunacheka, lakini lilikuwa ni somo kubwa sana kwa sababu nyuma wakati tunacheza hizi mechi nyingine, Watanzania bado walikuwa hawaiamini timu ya taifa. Na tulivyokuwa tunaendelea kucheza, muda ulivyokuwa unazidi kwenda, Watanzania tulikuwa tunawapa confidence. Kwa hiyo wakajua kabisa kwamba kumbe tunaweza. Alafu hawa Msumbiji hawa kumbe tunaweza tukawafunga hapa hapa. Kwa hiyo pia hata wachezaji tuliingiwa na hiyo mentality kwamba sisi lazima tutashinda mechi ya mwisho nyumbani na hii support sisi tutashinda. Kwa hiyo tayari mentality tulikuwa tushashinda. Tulipoenda uwanjani mambo yakabadilika. Kwa hiyo Watanzania wengi sana walikuwa tumewa disappoint kwa kufungwa.
Sasa hivyo unalikumbuka ile goli ilivyofungwa? Au ni siku nyingi ushasahau?
Yes.
Yule jamaa Ule jamaa yani aliuintercept sijui ule mpira, sijui ilikuwa ni cross ya yule Dominguez.
Yes, nadhani alikuwa ni Amiri Maftah. Alikuwa ni Amiri Maftah, alikuwa anajaribu kutaka kupita, afu kuna mchezaji wa Msumbiji akawa ameintercept. Sawa, alipofanya interception ule mpira akaenda nao pembeni akapiga cross. Na ni kwa sababu wakati Amiri anaondoka mabeki wengine wakafanya nini?
Wanafanya safari
Wanafanya safari. Baada ya interception ile ikawa ni haraka haraka Kurudi sasa kujiorganize, organization ilikuwa kidogo tumechelewa kwa mabeki.
haraka haraka kurudi kujipanga.
Kwa hiyo walipokuwa wanarudi na yule bwana yule winga alikuwa anapiga cross. Sasa alipopiga cross na Tikotiko ndo alikuwa anatoka naye anakuja kuattack.
Anatokea nyuma, mkongwe yule, utu uzima dawa.
Akaja akafanya nini? Akaipitia. Yes.
Sasa hivyo hii mechi ya mwisho ilikuwa ni mechi ya tension ya lazima kushinda, na ndo tulopoteza.
Ndio.
Na tarehe 24 tunacheza mechi kama hii. Hebu tuambie, unadhani mlikosea nini wakati huo ili tusirudie makosa mara hii? Tunacheza na Uganda ambao tunaamini imeshafuzu, tunaamini kwao hawana cha kupoteza kwenye hiyo mechi, sisi tunataka matokeo, lakini Uganda wameenda kwa kambi Misri, wako Ismailia, watafika hapa siku mbili kabla ya mechi, which means na kocha wao Mfaransa akasema hataki kupoteza, anataka amalize na rekodi nzuri, na sisi tunatakiwa tushinde hiyo mechi. Hebu tupe uzoefu, nini mlikosea mwaka 2007?
Tulichokosea kama nilivyosema ni kwamba kwanza tuliwaaminisha wananchi, mashabiki wa timu ya taifa kwamba tunaweza, lakini hata sisi pia tulikuwa tayari tushajiamini kwamba tunaweza. Kwa hiyo kilichokuwa kimetukosti ni hicho, tulikuwa tayari tumeshashinda mechi kwenye vichwa tu, sawa, kwa mtazamo, kitu ambacho ndicho kilikuwa kimetukosti.
Mmeshashinda mechi nje ya uwanja
Sasa kwa hii timu, kwa hii mechi ya
ya tarehe 24.
Uganda nadhani liwe somo sasa, somo ambalo tulikuwa tumelipata mechi na Msumbiji. Uganda wameshafuzu na kikosi kilichoitwa sio kikubwa sana. Ni wachezaji wengi sana ambao wanacheza professional. Hajawaita mwalimu, amewatumia wachezaji wengi sana wanaocheza pale nyumbani ili pia kuwapa nafasi ya kuonekana.
Nyumbani ya kuonekana.
Sasa sisi isitupe unafuu wa kushinda mechi kabla ya siku hiyo. Sasa hivi umesema kwamba wako kambini kujiandaa, watakuja hapa baada ya siku mbili. Sasa sisi tunafanyeje? Lazima tujifunze yale ambayo yalitokea kipindi kile na Msumbiji, kwamba tuhakikishe tunaenda pale, tusiende kwa kuwabeza wale wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, kwa sababu kwanza wanataka kupata nafasi kwa timu ya taifa, hawataki kufungwa, na kama watafungwa automatically ni kwamba bado hawataaminiwa, watawapa nafasi wale wanaocheza professional waje kucheza mechi nyingine kama mechi nyingine ya timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo watakapokuja wao watakuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa timu yetu ya taifa kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo tunachotakiwa tu tucheze kama vile ambavyo sisi tunatakiwa kucheza kuweza kupata nafasi. Nadhani hiyo inaweza ikawa ni njia nzuri ya sisi kuweza kupata nafasi kuendelea na mashindano.
Sawa sawa, Ivo Mapunda, muda nao umetupa mkono. Upande wa wachezaji na timu ni hayo umewaambia. Nini wito wako sasa kwa viongozi, serikali, labda na mheshimiwa rais wetu na wananchi kwa ujumla, kwa sababu mpira unachezwa ndani na nje ya uwanja?
Mimi niseme tu kwamba kila kitu kinawezekana iwapo kama kutakuwa na malengo. Mafanikio hayaji hivi hivi, mafanikio yanakuja kwa mipango. Sasa mipango, mimi niseme tu kwamba kama kunakuwa na mipango mizuri kama ambavyo sasa hivi Simba Sports Club wanaifanya, Mo Dewji jinsi anavyoitengeneza Simba Sports Club kuweza mpaka sasa hivi wamefanikiwa. Hata timu ya taifa inawezekana tukawa na mipango hiyo, kwamba tuwe na mipango kwamba tunahitaji kufika sehemu fulani, timu ya taifa tunatakiwa tuifanyie hiki na hiki na hiki.
Timu ya taifa tunatakiwa tuiweke kambini, iwe na mashindano mengi ya kimataifa, icheze mechi nyingi za kimataifa, isiwe ni timu ambayo wanasema maji kupwa maji kujaa, kwamba leo inacheza hivi, kesho inacheza hivi. Hatuwezi kufika huko. Lazima tuwe na mipango tu ili timu ya taifa iweze kufanya vizuri.
Asante sana Ivo Philip Mapunda, muda umetupa mkono, lakini niseme tu nitakualika hapa baada ya muda mfupi tu ili tuzungumze sasa kama wewe na mpira. Leo tulikuwa tunazungumzia national team kuelekea mechi ya AFCON, mechi ya kufuzu AFCON tarehe 24 dhidi ya Uganda ndio leo, lakini nitakualika tena Ivo Mapunda tuongee mengi tangu Tukuyu pale Moro, Yanga, Ethiopia na kote, au sio?
Nashukuru. Nashukuru sana.
Na nusu saa ya kwanza ya Sports AM nafikia tamati, namna hii nilimwalika Ivo Mapunda kuzungumzia kuelekea mechi ya Taifa Stars na Uganda Machi 24 uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Naitwa Mahmud bin Zuberi, tutakwenda mapumziko, tutarejea baada ya muda si mrefu. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM, na kabla ya kuungana na wachambuzi wangu hapa nitaanza kukuhabarisha tu kwa haraka haraka ni kwamba jana Simba imefanikiwa kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya AS Vita uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam. Shujaa wa Simba jana alikuwa ni kiungo Mzambia Clatous Chama aliyefunga goli la ushindi dakika ya 90 akimalizia pasi ya nahodha na mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania John Raphael Bocco ambaye ni kama aliisogeza cross ya kiungo Mnyarwanda Haruna Niyonzima. Na hiyo ilifuatia AS Vita kutangulia kwa bao la Francis Kazadi Kasengu dakika 12 akimalizia mpira uliozuiwa na beki mwa Ivory Coast Serge Wawa Pascal baada ya shuti la Fabrice Ngoma. Ikawachukua dakika 24 Simba kusawazisha bao hilo kupitia kwa beki na nahodha msaidizi wa kikosi Mohamed Hussein Shabalala aliyetanguliziwa pasi nzuri na kiungo fundi Muzamil Yasin. Mohamed Hussein akawazidi mbio mabeki wa timu ya AS Vita na kufunga goli zuri kabisa katika mchezo wa jana. Simba inaungana na Al Ahly kufuzu kwenda robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Al Ahly ikimaliza kileleni mwa kundi kwa pointi zake 10 ikifuatiwa na Simba yenye pointi 9. Na mbali na Al Ahly na Simba kufuzu kutoka kundi D, timu nyingine zilizofuzu robo finali kutoka kundi A ni Wydad Casablanca ya Morocco, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, kutoka kundi B ni Esperance ya Tunisia na Horoya ya Guinea. Kundi C ni TP Mazembe ya DRC na CS Constantine ya Algeria. Kutoka timu hizi Simba itapata mpinzani mmoja hapa. Kwa haraka tu nikwambie matokeo ya mechi nyingine za jana. Esperance walipata ushindi wa ugenini wa 2-1 dhidi ya Platinum pale, na Ismailia wakafungwa 1-0 na Club Africain kule Tunisia. TP Mazembe wakashinda 2-0 dhidi ya CS Constantine. Wydad wakashinda 1-0 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lobi Stars wakashinda 2-0 dhidi ya ASEC Mimosas. Horoya wakashinda 2-1 dhidi ya Orlando Pirates ya kocha Micho. Na nyingine ndio hiyo Al Ahly 3-0 Saoura na Simba 2-1 V Club. Hivyo ndivyo ambavyo hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika ilivyohitimishwa jana. Tanzania kwa mara ya kwanza katika mfumo mpya wa hatua ya makundi kwenye hatua ya 16 bora inapeleka timu kwenye hatua ya mtoano ya robo fainali. Simba inarudia mafanikio yake ya mwaka 2003 ilipofanikiwa kwenda kwenye hatua ya robo fainali ya michuano hii ikitoa Zamalek iliyokuwa bingwa wakati huo, lakini mwaka 2003 mfumo wa mashindano yao ulikuwa tofauti, ilikuwa unakwenda hatua robo fainali baada ya kufuzu, amini robo fainali ilikuwa inacheza katika hatua ilikuwa sijui niwekeje. Mwaka 2003 ilikuwa robo fainali inachezwa katika mfumo wa makundi, lakini mara hii makundi yanaanzia hatua ya 16 bora. Na Simba imeendeleza rekodi ya kuwa timu ya Tanzania yenye mafanikio zaidi katika soka ya Afrika, soka katika mashindano ya Afrika ama soka kimataifa tuseme. Mwaka 74 kama unakumbuka, Simba walifika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika wakatolewa na timu ya Mehal El Kubra. Na mwaka 93 Simba hao hao wakaingia fainali ya kombe la CAF baada ya kuanza kwa ushindi kwa sare ya ugenini dhidi ya Stella Abidjan, wakaja wakafungwa 2-0 hapa Dar es Salaam. Mara hii Simba mwaka 2019 inaingia robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Itacheza mechi moja nyumbani na ugenini dhidi ya Ama Horoya ya Guinea TP Mazembe, CS Constantine na wapinzani wengine hao kuna Esperance ya Tunisia, kuna Mamelodi, kuna Wydad Casablanca. Sijui katika mfumo huo kwamba Simba inaweza ikapangiwa Al Ahly, haiwezi kujitokea, lazima atapewa mpinzani tofauti na Al Ahly. Kwa maana hiyo kati ya timu hizo Simba itapata mpinzani. Naam, katika ligi kuu ya Tanzania bara jana, matumaini ya Yanga kutwaa ubingwa yamezidi kuyeyuka baada ya kuchapa goli 1-0 na timu ya Lipuli pale uwanja wa Samora mjini Iringa. Bao lililozamisha Yanga jana lifungwa na beki wa zamani wa klabu ya Simba na Toto African ya Mwanza, Ramadhani Haruna Shamte, kwa shuti la mpira wa adhabu kutoka umbali wa mita zaidi ya 20 pembezoni mwa uwanja, huku likimpita kipa Klaus Kindoki aliyeruka kiushahidi tu aonekane hakuwa picha langoni. Kwa matokeo hayo, Lipuli inafikisha pointi 44 baada ya kucheza mechi 31 na kupanda hadi nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu kutoka ya 6, wakati Yanga inabaki na pointi zake 67 katika mechi ya 68 inaendelea kuongoza ligi kuu ikifuatiwa na Azam yenye pointi 59 za mechi 68. Lakini ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara uko wazi zaidi kwa Simba inayoshika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 51 za mechi 20 tu, kwa maana ya kwamba Simba wakija kucheza viporo vyao vizuri kabisa wanaweza wakachukua ubingwa huu wakiwa wanawazidi Yanga kwa pointi 8 kulingana na matokeo yalivyo hadi sasa. Mechi nyingine za ligi kuu jana, ukiacha Yanga kuchapwa 1-0 na Lipuli, siku ambayo kocha wake Mkongo Mwinyi Zahera hakuwepo kwenye bench, ikidaiwa kwamba amekwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Kongo huko. Coastal Union alitoa sare ya 2-2 na Alliance. Biashara wakamchapa African Lyon 1-0, Kagera Sugar wakamchapa ndugu yake Mtibwa Sugar 2-1 na Mbeya City wakamtandika Mbao FC 2-0. Michuano mingine mikubwa ya Afrika inaendelea leo ni kombe la shirikisho, hatua ya makundi inahitimishwa na timu ya Nkana FC ambayo ina beki Mtanzania Hassan Kesi itakuwa na mchezo wa ugenini dhidi ya El Hilal Omdurman kuanzia saa 1 usiku uwanja wa El Hilal huko Omdurman. Hassan Kesi alikuwa majeruhi na hajacheza mechi tatu zilizopita za mashindano, mechi mbili zilizopita mashindano haya na moja ya ligi kuu ya Zambia, lakini kuna matumaini labda leo anaweza akatokea angalau hata benchi. Kwa sasa Nkana tayari inaongoza kundi C ikiwa na pointi 9 ikifuatiwa na El Hilal yenye pointi 8. Asante Kotoko pointi 7 na Zesco wana pointi 4. Nini maana yake? Nkana wanahitaji matokeo mazuri, angalau sare, waweze kujihakikishia kwenda katika robo fainali ya michuano hii, ili Hassan Kesi naye ajiwekee rekodi ya kufika hatua ya nusu fainali yeye kama yeye, japo akiwa na klabu ambayo si ya nyumbani Tanzania. Kwingine, nahodha wa Tanzania Mbwana Ali Samatta leo anatarajiwa kuiongoza klabu yake ya KRC Genk katika mchezo wa ugenini wa ligi kuu ya Ubelgiji dhidi ya wenyeji Zulte Waregem kuanzia saa 2 usiku uwanja wa Regenboog mjini Waregem. Genk inaongoza ina pointi 62 katika ligi ya Ubelgiji baada ya mechi 29 ikifuatiwa na Club Brugge yenye pointi 59 baada ya mechi 29 pia. Lakini leo Samatta atakutana na mpinzani wake katika mbio za kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora wa ligi kuu ya huko Ubelgiji. Habui huyu ni Mtunisia ambaye ana magoli 16, Samatta akiwa anaongoza na magoli 20. Zaidi hapo ni kuhabarisha tu kwamba Man City jana imefanikiwa kwenda nusu fainali ya kombe la FA England baada ya ushindi wa magoli 3-2 kitoka nyuma kwa magoli 2-0 katika mchezo ufanyika uwanja wa Liberty jana. Mabao ya Man City yalifungwa na Bernardo Silva dakika 69, kipa Christopher Nordfeldt alijifunga dakika 78 na Sergio Aguero dakika ya 88, wakati mabao ya Santos yamefungwa na Matt Grimes kwa penalti dakika 20 na Bersant Celina dakika 29. Mchezo mwingine wa kombe la FA jana, Manchester United wametolewa na Wolverhampton Wanderers baada ya kuchapwa 2-1 uwanja wa Molineux mjini Wolverhampton huko West Midland. Mabao ya Wolves yalifungwa na Raul Jimenez dakika 70 na Diogo Jota dakika 76, wakati bao pekee la Manchester United limefungwa na Marcus Rashford dakika 90 na ushei huko.
La Liga jana, kocha Mfaransa Zinedine Zidane amerejea na mguu mzuri Real Madrid kufuatia ushindi wa 2-0 dhidi ya Celta Vigo, mabao ya Isco dakika ya 62 na Gareth Bale dakika ya 77 uwanja wa Bernabeu. Ushindi huo unaifanya Real ifikisha pointi 54 katika mchezo wa 28 ikiendelea kushika nafasi ya tatu nyuma ya Atletico Madrid yenye pointi 56 za mechi 28, wakati Barcelona inaongoza na pointi zake 63 za mechi 27. Ni hayo nilofanikiwa kukusanyia kwenye meza ya Sports AM hii leo, na sasa nageuza kiti changu kidogo hivi kuelekea upande wangu wa mkono wa kulia, huko nakutana moja kwa moja na Anwar Mkama akiwa mwenye tabasamu na bashasha bila shaka kabisa. Tabasamu bashasha hili ni kwa hisani ya kiungo Mzambia Clatous Cholo Chama na kikosi chake cha Simba. Anwari, habari bwana? Jana tulikumisi hapa.
Salama. Yeah.
Asante sana. Anwar Mkama ni mwenzetu kutoka Mlimani Television na Radio, lakini pia ni mwalimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam kitivo cha uandishi wa habari. Sawa sawa? Nikikosea niambie.
Yeah.
Mwenzetu mwingine katikati ni Jemedari Saidi. Huyu ni mchezaji wa zamani wa kimataifa hapa nchini ambaye kwa sasa hivi ni mwalimu wa mpira kiprofessional kabisa. Leseni yako gani?
B.
B. Daraja la ligi kuu ugusi wewe.
Anafundisha ligi kuu.
Hatubishani, mimi nauliza.
Ligi kuu unaruhusiwa kuanzia B kwenda juu ligi kuu.
Wewe ni Premier League coach.
Kabisa.
Kwa Azam pale unaweza kufundisha.
Bila shaka.
Sawa sawa. Na mwisho pale tunaye mtaalam gwiji Amiri Mhando, katibu mkuu wa chama cha waandishi wa habari za michezo Tanzania TASWA na mhariri wa gazeti la michezo la Spoti Leo, gazeti dada la magazeti ya Daily News na Habari Leo yanayochapishwa na kampuni ya magazeti ya serikali Tanzania TSN.
Sawa.
Asante sana. Habari zenu jamani.
Salama kabisa.
Simba safi au mnasemaje?
Safi.
Kabisa.
Safi.
Kabisa.
Ni safi sana.
Halina mjadala.
Haina.
Chai inateremka leo. Simba anakwenda robo finali kwa ushindi wa goli 2-1. Nataka tathmini moja ya mtu mmoja ambaye anaweza kanipa tathmini nzuri ya mchezo ulivyokuwa, manake kwa sisi mashabiki tuliuangalia mchezo wa kimuemue. Tulikuwa tunachungulia mpira tukiona timu yetu imeushika mpira, tukipokonywa tunageuka pembeni na tuangalie. Sasa nataka mtu mmoja anisaidie mimi ambaye sikuona mchezo kunipa tathmini ya mechi ilikuwaje, na huyu atakuwa ni mwalimu wa mpira mwenye leseni B, Jemedari Saidi.
Naam, kabisa.
Yeah. Ilikuwa game nzuri, game ambayo tangu imeanza ilikuwa ina tension kubwa kwa sababu ni game iliyotakiwa kwamba kuna ulazima wa kupata ushindi. Simba alikuwa analazimika kushinda, alikadhalika AS Vita walikuwa wanalazimika kushinda. Hii inaweza ikakuonyesha tangu mpira ulivyoanza, ulianza kwa kasi kubwa, na kwa bahati mbaya sana kwa Watanzania ikawa Vita ndio waliokuwa wa kwanza kupata goli kwenye dakika 12 13 hivi. Lakini kwanza tuwashukuru wachezaji wa Simba. Kwa mara nyingi tulikuwa tukikaa hapa tunajaribu kuangalia makosa ambayo yameifanya Simba ikawa inapoteza mechi zake. Vita hawa ndio waliowafunga Simba goli 5 kwa mara ya kwanza. Simba wakaenda kufunga goli 5 tena, lakini kulikuwa na makosa ambayo jana kwa kiwango kikubwa yalikuwa yamerekebishika. Unajua ni kweli kwamba timu inaposhinda inakuwa imefanya mengi mazuri, ingawa kunakuwa na makosa pia miongoni mwake yapo. Lakini moja katika ya mambo mazuri yaliyofanyika jana ni muundo mzuri wa eneo la ulinzi. Eneo la ulinzi lilikuwa lina mawasiliano makubwa. Eneo la ulinzi kwa namna ya kipekee kabisa jana ilikuwa imeongezeka mtu ambaye ilikuwa ni riski kumwanzisha, Erasto Nyoni, mtu ambaye tulimzungumza jana hapa asubuhi kwamba kwa namna yoyote ile iwavyo, kwa sababu ni kufa au kupona, na una mtu ametoka kwenye kupona, unamhitaji aende akakupe kitu. Ni riski kumwanzisha, lakini amemjibu mwalimu, amempa mwalimu faida ambayo ilikuwa inakosekana kwenye eneo la ulinzi. Tulisema Erasto ni mtu ambaye ni beki ambaye ana uwezo mkubwa, technicalities zake, ufundi wake ni mkubwa kuliko mabeki karibia wote wanaocheza kwa miaka 10 iliyopita wa Tanzania. Mabeki wa Tanzania wanaocheza iwe kwenye national team iwe kwenye clubs, anawashinda mabeki yao karibia miaka 10 iliyopita, kwa muongo mmoja uliopita. Kwa hiyo ameonyesha thamani yake halisi jana, ameonyesha kwamba kulikuwa na kitu kinakosekana. Pia muunganiko kwenye eneo la ulinzi kushoto, Mohamed Hussein Zimbwe, zamani alikuwa anaitwa Shabalala, anapendwa sasa aitwe Zimbwe Junior, Ameonyesha kitu tofauti na yule Mohamed Hussein ambaye alikuwa na makosa mengi mno hata kwenye mechi zilizokuwa zinachezwa Dar es Salaam. Ukiniuliza kwangu mimi nani anaweza kuwa man of the match ya jana, mimi namtaja Mohamed Hussein. Sio kwa sababu tu ya uwezo wake wa kuzuia, lakini ona jitihada alizokuwa anazifanya kusukuma mashambulizi mbele, ikafikia hatua mlinzi wako wa kushoto anakwenda kukufungia goli la kusawazisha. Hakikuwa kitu kidogo, ilikuwa ni kazi kubwa, ilikuwa ni moyo wa kujitolea, na ungeweza kumuona Mohamed Hussein kwa wakati fulani anafanya kazi kupita uwezo wake mpaka anafika hatua anashika magoti anainuka, lakini alikuwa anafanya vile kwa sababu alikuwa amedetermine kuonyesha kwamba ana kitu anacho. Binafsi nimeridhika sana na uchezaji wake. Eneo la kiungo kulikuwa na matatizo kwamba kulikuwa na shaka shaka, sio matatizo such, kulikuwa na shaka shaka kwamba anakosekana kiungo fundi Jonas Mkude, itakuwaje? Kwa sababu kama tulivyozungumza jana, balance kubwa ya eneo lile linawekwa na Kotei, James Kotei. Sasa nani anaweza kuwa partner wake? Akapatikana Mzamiru Yasini. Mzamiru Yasini anakuwa sifa moja kubwa ya kwenye kukaba, na kweli jana amefanya hiyo shughuli. Ukiona namna ambavyo Mzamiru na Kotei wanakwenda eneo kuchukua mpira, walikuwa wanakwenda wanapokonya, sio watu ambao wanakwenda wanazugazuga, wanaingia mwilini, unapokonya mpira, unapiga pasi. Kilichokuwa kinashindikana sasa kwenye baada ya kupokonya mpira ni namna gani pasi inatoka kutoka kwa kiungo kwenda kwenye eneo la kushambulia. Hilo lilikuwa tatizo kubwa, na nashukuru Mungu kipindi cha pili mwalimu aliliona akamuingiza Haruna Niyonzima, ndiye hasa aliyekuwa chachu ya namna gani tunaweza kucheza. Lakini pia ni msifu mwalimu, alikuwa ameamua kwamba ni game hii tusiposhinda manake tunatoka, na kama tukifungwa manake tunatoka. Tunachokihitaji ni kushinda na tunahitaji tusukume mashambulizi mbele. Akamuingiza na Hassan Dilunga pia ile kwenda kuongeza sasa, alimtoa Kotei, alimtoa Mzamiru ambao kiasili ni wazuiaji, akawaingiza watu ambao kiasili ni washambuliaji, ni viungo washambuliaji. Ilikuwa ni riski nyingine hiyo, lakini katika namna ambao game iko wazi kabisa, wao wanatushambulia na sisi tunawashambulia. Unahitaji counter attack, unahitaji breakthrough, unahitaji watu wenye ambao ni attacking oriented, attacking minded, sio wanakwenda kushambulia, na ndio kilichotokea pale.
Attacking mind.
Vita walivyokuwa wanatushambulia, ulikuwa unaona kabisa kwamba tuko kwenye riski ya kufungwa, lakini hata sisi tulikuwa tukipata nafasi. Kwa mfano goli lenyewe lilofungwa na Clatous Chama dakika ya 90 ni kwamba tumetoka kushambuliwa, na ni katika aina na namna ya ajabu sana, washambuliaji wa Vita walinyimana pasi wao kwa wao. Kama isingekuwa ni uchoyo, ile lingekuwa goli, lakini mtu anataka kufunga, Aisha anajitokeza na anawahi mpira, anarusha counter attack. Captain John Bocco anapiga cross ambayo Haruna Niyonzima anadashi, anapitisha mpira kwenye miguu yake. Clatous Chama kwa utulivu mkubwa anazima, anafunga goli zuri kabisa. Simba wamepata ushindi ambao walistahiki kusema ukweli, kwa sababu kwa kipindi kirefu, hasa kipindi cha pili, wamecheza wakiwa kwenye kiwango kizuri ukilinganisha na kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza game karibia muda wote ilikuwa 50-50, na ulikuwa ukiona, unaweza ukaona kwamba kama Makusu angekuwa kwenye kiwango ambacho tumemuona akicheza nacho, alikuwa na nafasi nyingi za kuweza kutudhuru, lakini tuseme tuwe wa kweli kwamba yule kijana jana alikuwa katika kiwango kibovu, lakini pia alipewa ulinzi mkubwa sana na Erasto Nyoni na Wawa. Wawa kuna maeneo alikuwa anatoka na intercept mipira, kitu ambacho tumekuwa tukikiona wakicheza kwenye mechi za nje. Hiki ndio kitu tulikuwa tukikikosa, interception, blocking. Mabeki walikuwa hawajitoi kama walivyokuwa wanajitoa jana. Wamefanya kwa kiwango kikubwa, wanahitaji heshima na wanaingia kwenye kumbukumbu, wanaingia kwenye madaftari ya kumbukumbu ya klabu ya Simba. Klabu ya Simba imeendelea kuwa timu ambayo ndio hasa imekuwa mwanga au muhimili wa mechi za kimataifa kwa vilabu vya Tanzania, lakini jana wamecheza kwa kiwango kikubwa, naweza kusema asilimia 70 mpaka 75 walikuwa perfect, na kulikuwa na makosa ambao kwenye game yoyote ile haiwezekani mkashinda, hata mkishinda kwa goli 10 mkakosa kutokea makosa. Makosa yalikuwepo na ambayo, ila mazuri yalikuwa mengi yameyafunika makosa.
Asante Jemedari kwa maelezo yako hayo mazuri. Amiri Mhando, mechi ya jana ilianza kwa fukuto fukuto zito, Vita wanatangulia kupata goli la mapema. Ilikuwaje?
Ni kweli, na nilikuwa naangalia ule mpira nikasema na umati huu halafu ndio matokeo yabaki hivi. Kwa kweli ingekuwa yani ni aibu, lakini pia ingekuwa ule umati jinsi wanatoka wote kwa pamoja wakiwa wamefungwa, kisingekuwa kitu kizuri. Lakini amezungumza mwalimu kitaalamu, Kuna kitu ambacho nimekiona jana wakati mechi inaendelea kwamba kwa kundi D hakuna timu ambayo imefungwa nyumbani katika mechi zao zote walizocheza. Yaani hakuna timu ambayo imecheza nyumbani ikafungwa. Kwa hiyo hata wakati wametangulia wale mabwana kwa lile goli moja, naamini kwamba ukiangalia kwenye historia hakuna mtu ambaye amefungwa nyumbani. Kwa hiyo leo Simba ingekuwa labda ya kwanza. Lakini pia historia ya Simba nao mechi zao zote wameshinda nyumbani. Kwa hiyo baadaye timu imekaa vizuri. Kwangu mimi jana shujaa kwangu pamoja na waliowataja, lakini namuona John Bocco amefanya kazi nzuri sana, kwa maana alivyokuwa anagongana mbele kule, anakuja kukaba, anasaidia. Lakini hata ukimwangalia katika mechi tatu zilizopita hizi kubwa za Simba, Bocco ndio ambaye anatoa pasi ya mwisho ambayo inaenda kuzaa goli. Angalia mechi ya El Ahly, mechi ya Yanga na mechi hii ya jana, pasi ya mwisho anatoa John Bocco. Kwa hiyo labda sasa baada ya ushindi ule wa jana unaliangalia lile kundi D, kwa maana waliotoka J Sola pamoja na AS Vita, wote wametoka kwa sababu walifanya makosa kwenye mechi zao za nyumbani. Ile kauli mbiu yao ile ya Simba kwamba tushinde za nyumbani imewasaidia. Ukiangalia Sola walitoa sare mechi moja nyumbani na El Ahly.
Wote Vita na Saura ametoa sare nyumbani.
Na wale nao wametoa walipata sare moja, wale AS Vita walitoa sare na Saula nyumbani pia. Kwa ndio ambazo zimewagharimu. Simba wameshinda zao tatu nyumbani, wamefungwa tatu za ugenini. Wale El Ahly wameshinda zote tatu nyumbani na akapata sare moja ya Saula. Kapata point 10, ukapata point 9. Kwa hiyo ile ya kwamba tushinde za kwetu nyumbani kwa kiasi fulani inasaidia. Ingawa sasa kwenye hatua inayofuata ukiingia na kauli mbiu hiyo ina maana sio nzuri sana, kwa sababu labda ubadilishe kwamba useme bwana tushinde za kwetu nyumbani alafu ugenini upate sare ama ufungwe kwa idadi ndogo kabisa ambayo unao uwezo wa kuja kuipiga ukiwa katika uwanja wako wa nyumbani. Kwa hicho ndicho ambacho labda mimi Zuberi naweza nika.
Asante sana Amiri Mhando. Anuari, pamoja na Vita kutangulia mapema tu na kutoa shock kwa wenyeji, lakini nahodha msaidizi kijana mdogo Mohamed Hussein Tshabalala ya Mazimbwe Junior alifanya kitu kikubwa sana.
Ni kweli, na unajua kusema kweli tumemzungumza, mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi na kukosekana kwa Jonas Mkude kwa sababu moja kati ya viungo wazuri sana, lakini jana Mzamiru amedhihirisha sisi ambao tulikuwa tunatumwamini, kwa sababu Mzamiru toka mechi ya AS Vita, unajua uzuri wa Mzamiru ameanza mechi za AS Vita zote mbili, na inawezekana hii ilikuwa ni advantage kwake jana, kwa sababu anawafahamu viungo wa wale wa AS Vita jinsi wanapocheza. Jana amecheza mpira mkubwa sana. Tatizo la Mzamiru lilikuwa ni kwamba pasi zake si accurate, yani hazifiki kwa mtu kwa usahihi. Na jana alilibadilisha hilo, alikuwa akipata mpira anatoa, nadhani kocha alimwambia, na hata ukiangalia ile pasi aliyopiga, ile ilikuwa ni pasi ya dhahabu alompa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ilikuwa ni pasi ambayo imewakata mabeki wa AS Vita na ikamfikia Mohamed Hussein ambaye kusema kweli naye alifanya uzuri. Uzuri wa Mohamed Hussein ni mtu ambaye ananyumbulika, ni yule ni natural born talented player, yani amezaliwa na kipaji cha hahitaji kutumia nguvu nyingi anapocheza. Kwa hiyo akaitumia vizuri, lakini tumezungumza mengi. Mimi nadhani bado naona kikosi kilicheza vizuri sana. Mtu ambaye jana binafsi pia namkubali kupitiliza ni Patrick Aussems kocha, kwa sababu tulikuwa tunazungumza sana kocha na mtindo wa kutumia mfumo flat, yani timu inapocheza ndio vile vile inapocheza na inatengeneza mashambulizi taratibu sana, lakini kocha jana amethubutu, amebadilisha mfumo karibu kila kipindi cha pili, kila akiangalia anabadilisha mfumo. Alithubutu pia, amethubutu kwa sababu unapomtoa Kotei unamweka Rashidi, unajua kocha unaona kabisa anathubutu kwamba sasa hivi hakuna namna, lazima tucheze hivi. Na hata mabadiliko aliyofanya mapema sana kumuondoa Emmanuel Okwi, kumleta Haruna Niyonzima. Kuna watu wengine walitahamaki katika sehemu mbalimbali uwanjani, katika vibanda umiza, unamtoaje Okwi mapema ambaye watu walikuwa wanamuona japo sawa yuko chini, lakini Okwi ni mchezaji ambaye anaweza kaamua mchezo muda wowote. Lakini ukiangalia alichokifanya Haruna Niyonzima, kusema kweli alimsaidia Chama, kwa sababu katika kutengeneza mashambulizi Chama alikuwa anatengeneza mashambulizi peke yake, akimtafuta sana sana Kulibali, na kocha akamtupa Niyonzima kule kule kwa Kulibali ambaye ndiye ambaye tulikuwa tunamtegemea sana sana kumimina maji. Kwa hiyo Patrick Aussems jana ameonyesha uwezo mkubwa sana wa kiufundi kwa timu, na timu imecheza vile. Na tukiwasifu wachezaji lazima pia tumsifu benchi la ufundi la Simba la Patrick Aussems. Simba jana wamefanya kitu kikubwa sana ambacho wametoa ishara kwamba wenyewe si timu ndogo, na hata robo finali watu wengine wajiandae.
Asante Anuari Mkama. Jemedari Saidi, kwa kiasi kikubwa kuelekea mechi ya jana Watu waliamini ushindi wa Simba utatokea kwa Okwi na Kagere, lakini ikawa tofauti. Unafikiri jana walikuwa kwenye mazingira gani wawili wale? Na si unafikiri, niseme tu uniambie walikuwa kwenye mazingira gani jana wawili wale, hata cheche zao zilizozoeleka hazikuweza kuonekana.
Ya, ni kweli. Ni kweli hiyo ni tabia ya kawaida kwenye mpira, kwa sababu kwanza sikustaajabu kuona Okwi yuko katika kiwango, hakuwa kwenye kiwango kile ambacho watu wengi walimtegemea awe nacho, kwa sababu tunafahamu wote kwamba Okwi amekuwa majeruhi kwa muda mrefu kidogo na amekosa kucheza baadhi ya mechi. Kwa hiyo usingemtegemea mtu wa aina hiyo atoke huko alafu hujui kinachomfanya kwanza ana majeraha ya kitu gani, na baada ya kuwa majeruhi kwa muda huo anavyorudi yuko asilimia ngapi, amefikia 100% ya kucheza. Lakini pia unapokuwa na mchezaji aina ya Emmanuel Okwi, ndiye hasa moja katika silaha zako kwenye eneo la ushambuliaji. Hata akiwa ana 75% unataka umtumie kwa kiasi, na ni uzuri ni kwamba bora umtumie mapema ili akishindwa au akishindwa kuendelea au akichoka, akishindwa kufikia ile piki unayoitaka akaondoka akaja mtu mwingine. Ndicho ambacho mwalimu amekifanya. Kwa hiyo sikuona ajabu yoyote kwa Okwi kuwa katika kiwango kile. Lakini pia kumbuka wakati sisi wa Tanzania tunajua kwamba nguzo moja kati ya nguzo za Simba ni Okwi na Kagere. Pia wapinzani wanajua hicho kitu kwamba nguzo za Simba kwenye eneo la ushambuliaji itakuwa Okwi, Kagere, Boko, Chama na wengine. Kwa hiyo katika hali ya kawaida katika modern football, walimu wa timu ya pili wanakuwa wanafanya homework yao vizuri, wanamstadi mtu mmoja mmoja na kuwaambia uzuri au ubora wa wachezaji wa timu pinzani kwa wachezaji wao. Eneo lao la ulinzi linatakiwa kuwa informed kwamba tunacheza na timu ya aina fulani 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 na fulani fulani, hawa ndio watu hatari, hawa ndio watu ambao wanaweza kutusababishia matatizo, na ikiwezekana katika maeneo fulani wanatengenezewa mpango maalum wa kuwafanya wasicheze katika viwango bora. Kwa hiyo Kagere huwezi kusema kwamba alikuwa chini ya mpango maalum, lakini alikuwa amepewa uangalizi, kuna ulinzi fulani alikuwa amepewa, ingawa na yeye hakuwa kwenye kiwango chake. Pia usingetegemea Kagere ambaye amekuwa katika kiwango bora akose aina ya goli ambayo alipata pasi na ya Okwi. Ingawa ulikuwa mpira wa kustukiza, lakini sio wa kustukiza kiasi hiko. Ile pasi ilikuwa inatabirika kwamba inawezekana hii pasi ikaja, na ni kazi ya mshambuliaji ku anticipate kwamba kuna mpira utakuja kwenye eneo hili, na ikifika kazi yako iwe ni kufunga tu. Na ilikuwa ni tapping into, mpira unaingia, lakini akaupiga vibaya, mpira ukatoka. Kwa hiyo unaweza ukasema Kagere hakuwa kwenye kiwango yeye binafsi, kama ambavyo hakuwepo Makusu nilivyokutajia mwanzo, lakini Okwi hakuwa kwenye kiwango kwa sababu ya kutoka kwenye majeruhi, alikuwa na majeraha. Na bahati nzuri amesema Amili, kwa muda fulani ungekuwa unaweza kuona kwamba katika mapengo ambayo Boko na Amini Okwi na Kagere hawakuwa kwenye kiwango hicho, lakini Boko alikuwa kwenye kiwango kizuri, alikuwa anasaidia kwenye eneo la ulinzi hapa katikati ya kiwanja, lakini pia alikuwa ana athari kubwa kwa mabeki wa AS Vita anapokuwa kwenye eneo la hatari, na ndio maana mpira huu alimtengenezea Kagere, Kagere akashindwa kufunga, lakini akaja kutengeneza goli la mwisho, ingawa na yeye mwenyewe alitengenezewa pasi na Kulibali akashindwa kufunga pia, na Aruna alikuwa katika eneo zuri, lakini katika overall Boko alikuwa kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo Kagere na Okwi hawakuwa kwenye viwango vyao, na kama ungetegemea pia kama kungekuwa na strong ataka nje ungeweza kumuingiza kuchukua nafasi ya Kagere, lakini kwa sababu mwalimu aliamua kutumia eneo la kati kwenda mbele, alimuingiza kijana mdogo yule Rashid, ana kasi na alimjengea kujiamini kwenye baadhi ya mechi. Kumbuka alianza na Al Ahly, kitu kama hicho. Kwa hiyo vile vitu vinamjengea mtu confidence ya kwamba kumbe mimi naweza. Na nimsifie tena mwalimu kama alivyomsifia Anuari. Kusema ukweli, jana tactically alikuwa yuko vizuri, lakini pia mfumo wake wa kuwapa watu nafasi, rotation, inaweza inawajenga wachezaji. Akifika kwenye mechi kama ya jana ambayo ina tension kubwa, anaona kawaida na anacheza tu.
Asante sana Jemedari Saidi Kazumari. Amiri Mhando, Aishi Manula jana unamrate vipi jana Aishi Manula?
Wengi wanaangalia sana kwa washambuliaji huko na mtu wa mwisho kuliko golikipa, lakini kwangu mimi Aishi amefanya kazi kubwa sana jana, tena kupita maelezo. Kipindi cha kwanza kuna saves kama mbili alifanya hivyo, lakini kuna moja ya mwisho ambayo alizungumza hapa Jemedari, ambayo ilikuwa ya wale washambuliaji wa Sola walifanya kama uchoyo fulani hewa, I mean wa Vita akaokoa. Kwa hiyo Aishi kwangu mimi amedhihirisha kwamba ni Tanzania One, lakini alikuwa na kitu cha ziada jana. Unamuona kabisa ni mtu ambaye alikuwa kama Simba ameibeba, yani yule tulikuwa tunasema kwamba ana uchungu kupita kiasi, kamata mpira anaanzisha mashambulizi na nini. Lakini pia jana nilikuwa namuona Aishi, ni mara chache sana kumuona kama vile anazungumza, lakini nilikuwa namuona sana jana wakati fulani anacheza na kuwaelewesha mabeki wake vizuri, na pia nafikiri uwepo wa Erasto, mtu ambaye amecheza naye Azam, uwepo wa Wawa, mtu ambaye amecheza naye Azam. Kwa hiyo wenyewe wanajuana kwa kiasi kikubwa namna gani wacheze, namna gani wafanye. Kwa hiyo Aishi Manula ameendelea kuonyesha kwamba ni Tanzania One, ni kipa katika miaka hii, yani kizazi hiki cha miaka 5 iliyopita baada ya kina Ivo, kina Kaseja, nafikiri yeye ni hakuna shaka kabisa kwamba nafikiri pia itamsaidia kwa sababu na mkataba wake unaisha.
No doubt.
Kwa hiyo Simba wanaweza wakamfikiria zaidi kwa ajili ya namjengea nani. Kwa hiyo
Asante sana katibu.
Piga chapuo.
Anuari watokea bench, Haruna Niyonzima, Rashid Juma na Hassan Dilunga walisali msikiti mmoja jana adhuhuri.
Naam. Unajua mtu anatokea benchi, kocha amecheza hapa mpira, si wengine tumecheza mpira pia wa kutafuta hamu ya kula, lakini pia ulikuwa mpira hata wa ligi kama wewe Bin Zuberi vile vile.
Wewe jiongelee wewe tu.
Acheza na Ken Mkapa.
Ni Mkapa. Unajua hawa wamefanya kile ambacho kocha aliwaagiza wafanye wote, kusema kweli. Yaani hata ukiweka kwa ratio ya namba, wamefanya vizuri sana. Yaani si chini ya 7 wanastahili kupata chini saba, yani chini ya 10, yani juu ya 10 tuseme. Yaani kama ukiweka kuanzia 10, 9 chini ya 10, 7 chini ya 10, wote wanastahili kupata 7 kwenda juu. Kwa sababu ukiangalia alichokuja Niyonzima kufanya ni kutengeneza nafasi zaidi, na alikuwa anafanya hivyo. Kama nafasi hajatengeneza kuingia kati kwa Kagere, Boko ama kumpa Chama, basi alikuwa anatengeneza nafasi kwa kupita kwa Kulibali. Na hii kazi alifanya vizuri sana. Ameingia Dilunga. Dilunga pia alikuja kuamsha jinsi timu ilivyocheza, na ukiangalia aliyekuja zaidi kuleta pace na akawatisha AS Vita mabeki ni Rashid Juma. Ana kasi sana. Na hiyo ndio iliwafanya hata wale kupanda wawe na wasiwasi. Kwa hiyo kusema kweli, kocha sababu zake jana alizifanya vizuri, na hata jinsi alivyobadilisha mfumo unapomtoa Kotei sasa hivi tupandishe mashambulizi juu, yani sabu zilistahili. Yani ukiangalia kila kitu kilikuwa perfect, yani kwa upande wa hizi sabu, na hasa Haruna Niyonzima ameonyesha ukomavu mkubwa sana, na Chama bila shaka kama alikuwa anamhitaji fundi mwenzake aingie pale. Ukiangalia ule mpira goli jinsi lilivyofungwa, kama Haruna alivyodash, alivyowacha ule mpira, yani isingekuwa, ingekuwa ni shughuli, lakini yule ni mchezaji mwenye akili nyingi sana, na hakuna kusema acha pale uwanjani.
Ndio maana Simba alimsajili
Pale kwenye kisogo chake yani. Kwa hiyo akauacha, na wewe kusema kweli yule kipa
mkataba unaisha na
kwa ajili ya akili, ndio maana walimsajili.
akili nyingi.
Mkataba
Sasa waliomwacha akaondoka, sijui kama walilijua hilo, naye mkataba wake.
Na mkataba wake unakaribia kuisha.
Sasa jamani, nataka tutumie muda mfupi mno haraka haraka tujaribu kusummarize, si ndio? Kuzungumzia robo finali. Timu zilizofuzu ni El Ahly, Simba, Wydad Casablanca, ndio mabingwa watetezi hao eh?
no,
Mamelodi,
Hapana, Esperance.
Esperance ndo
Esperance na mabingwa watetezi eh? Mabingwa waliotangulia, mabingwa
Hawa ni mabingwa wa kombe la
hao ni mabingwa wa kombe la shirikisho,
Hawa shirikisho.
Wydad
wacheza na Vita
shirikisho Wydad Casablanca.
Casablanca.
yao
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo narudia: El Ahly, Simba, Wydad, Mamelodi, Esperance mabingwa watetezi, Horoya, TP Mazembe na Constantine. Lakini hao Wydad ni mabingwa wa msimu uliotangulia wa ligi ya mabingwa Afrika.
Sawa, umekuchukua.
Yaani kabla ya Esperance kumpiga El Ahly na kuwa bingwa alikuwa ni huyu ambaye alimpiga Mazembe nadhani.
Umekuchukua. Sio Mamelodi.
Alimpiga Mamelodi.
Sio Mamelodi alikuwa mabingwa
Mamelodi kabla.
Mamelodi walikuwa muda kidogo nyuma.
kabla nyuma.
Yaani katika miaka mitatu iliyopita anaanza Mamelodi, anakuja huyu Wydad, alafu ndo anakuja
Sawa.
Esperance de Tunis.
Esperance.
Sawa.
Unaweza kuona hapa yani hawa Wydad washakuwa mabingwa, Mamelodi washakuwa mabingwa, Esperance washakuwa mabingwa, Mazembe washakuwa mabingwa.
Kuna mabingwa wanne hapo.
Ambao hawajawahi kuwa mabingwa ni Constantine, sawa eh? Simba na Horoya. Hawa tu ndo underdog.
Kwa hiyo naam.
Tunaanzia kwa kwenye medali. Hii robo finali itakuwaje hii?
Ya unapokwenda kwenye Mashindano yoyote yale
Tutumie haraka haraka tu tuende kwenye mada nyingine.
ukafika best 8, hakuna mechi rahisi hapo. Watu wote waliokuwepo hapo ni kwanza wamefanya kazi kubwa kutoka kwenye mtoano wengine mpaka kufika hapa, kama uko chini kabisa huko alivyoanza Simba mpaka anapofikia hapo. Maana yake kwamba hapo hakuna mechi rahisi. Mechi zote zilizokuwepo hapo ni ngumu, lakini hakuna tena huyu amewahi kuchukua ubingwa, huyu hakuwahi kuchukua ubingwa, kwa sababu aliyewahi kuchukua ubingwa kuna wakati alikuwa hajawahi kuchukua ubingwa, akafika kwenye hizo stage akawa bingwa. Kwa hiyo wale ambao hawajawahi kuchukua ubingwa ni nafasi yao sasa na wao kucheza na ambao wamewahi kuchukua ubingwa na wakawa mabingwa. Yes, Vita wamewahi kuchukua ubingwa na wametoka. Kwa hiyo kwamba kutakuwa na mechi rahisi kwa Simba hakuna, na kutakuwa na mechi rahisi kwa timu nyingine yoyote, si Al Ahly si nani, hakuna. Ni hatua ambayo klabu 8 bora katika ligi ya mabingwa wa Afrika zimekutana. Kwa unapokutana na wabora wenzio 7, maana yake tegemea mechi itakuwa ngumu. Kwa mechi yoyote, timu yoyote itakayopangwa kucheza na Simba hapo, iwe TP Mazembe, Constantine, si Horoya, nani, amepigana kufika nafasi hiyo, hiyo ni mechi ngumu. Unatakiwa uwe na mpango kazi ambao utakusaidia kupata matokeo nyumbani na ugenini. Full stop.
Amiri, kama tunasema tufanye dua ya taifa kuomba Mwenyezi Mungu atujalie mpinzani tafifu kidogo, unafikiri tumpate nani kati ya hawa? Nimekutajia Constantine, Mazembe, Horoya ya Guinea, Esperance, Mamelodi, Wydad Casablanca, El Ahly hatuwezi kucheza nao.
Kwa Simba niliyoiona jana, kama wewe utaendesha hiyo dua yoyote katika pale, lakini ingekuwa afadhali kidogo kwa timu ambazo zipo kusini huku mwa jangwa la Sahara, kwa maana ni wenzetu hapo. Ukiangalia Mamelodi, TP Mazembe
Horoya.
Horoya.
na Horoya. Kwa hiyo kwangu mimi yoyote katika hizo za kusini mwa jangwa la Sahara.
Naam, kwako Anwar Mkama, hawa wanaume nane hawa ukiangalia unasema bwana, vyovyote itakavyokuwa mimi nusu finali naiona hii hapa.
Simba kwanza ipo tayari kuvana na timu yoyote hapo, hilo la kwanza, lakini naungana na Amiri, yaani ni bora tucheze na timu, lakini sasa nikiangalia pia Simba ina historia nzuri sana na timu za kaskazini, bado Simba inabaki hapo hapo, na hata kucheza 74 ilicheza, ilifika tu robo finali.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho mkitazame, Simba imeshinda mechi zote za nyumbani.
Naam.
Mechi moja tu Simba ndo in aggregate imembiti mpinzani dhidi ya JS Saoura.
Na Horoya, na Saoura.
Mechi nyingine zote kama ni mtoano, Simba imetolewa. Sasa na hilo lizingatie.
Ni kweli Simba ina historia nzuri sana timu za kaskazini. Kwa hiyo mimi hata timu za kaskazini tuseme labda mpinzani atokee, Constantina imetisha sana katika hatua ya makundi, lakini bora turudi twende Algeria. Ila huku sasa kusini, mimi nadhani Horoya wanaweza wakatufaa zaidi kwa sababu Horoya ni Horoya.
Asante sana, na ndivyo tulivyofunga huo mjadala wa ligi ya mabingwa Afrika. Hongera Simba Sports Club. Tunakwenda kwenye ligi yetu ya Tanzania sasa. Jana bwana Yanga amepigwa. Yanga amepigwa. Na nirudi tena kwa jemedali mtaalamu wangu kwa muhtasari, summarize tu kidogo mechi ilikuwaje jana, Yanga imepigwa kitaalamu kama kawaida yako.
Haikuwa mechi ya kupendeza. Nimeangalia mechi yote tangu inaanza mpaka inamalizika. Ilikuwa ni mechi ambayo tension ilikuwa kubwa sana na mpira ulibadilika sana baada ya Yanga kukubali goli la mwanzo, na kwa kiasi kikubwa sana nimekuwa nikiiona hii inatokea. Unajua, uwepo wa mwalimu mkuu kwenye benchi unakuwa na msaada mkubwa sana. Yeye ndiye mkuu wa technical bench, yeye ndiye muongoza mwendo wa timu nzima, na uwepo wake anapokuwepo na mwalimu msaidizi ni vitu tofauti kabisa. Anapokuwepo baba mwenye nyumba na wakati baba hayupo ni kitu tofauti. Jana nimeona discipline ya Yanga kwenye kucheza ilikuwa ni tofauti na siku ambapo Zahera anakuwepo kabisa. Mpira kweli mmefungwa, mmetanguliwa, yani kufungwa goli haimaanishi kwamba goli litakuja kwa kuupiga mpira kutoka kwa Kevin Yondani mpaka umpigie Makambo moja kwa moja. Kutakuwa hakuna sababu ya kuwa kuna watu hapa katikati ya kiwanja ambao kazi yao ndio moyo wa timu, ndio watu, ndio wapishi wanaokutengenezea nafasi za kutaka kufunga. Young Africa walibadilika wakapata wakati mgumu, ikawa sasa wao Ngasa akipata anapiga kwa Makambo juu, Kevin Yondani, sijui Said Juma Makapu naye anabutua, unapigwa mpira juu. Ikawa sasa tu nipiga nikupige, na wenzenu washawatangulia, wana goli moja mbele. Wao wanachokitaka ni aidha wakipata pointi moja inawafaa, tatu ambazo walikuwa tayari washashika mkononi zilikuwa zinawafaa, lakini goli lenyewe katika namna yoyote ile mistiming, hivyo atatusaidia ni goalkeeper. Any mistiming from the goalkeeper, hilo ni kosa la goalkeeper, kwa sababu nilichokiona pale ni mistiming tu. Hesabu za Kindoki hazikuwa sawa sawa. Yeye alikwenda mbele, mpira umepigwa, umekuwa na kasi kubwa, alafu uko juu, mpira umeingia chuma cha pili. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, hata kama ni mistiming ya beki, tunakutegemea kwenye eneo letu la ulinzi, final third yetu, concentration iwe kubwa, uwe focused. Kwa ukifika pale usifanye kosa lolote, usitangulie kulala. Ukitangulia kulala, ukilala wewe, either utakosa mpira, utamgusa mtu, itakuwa penalty, au utalala wewe, mtu atapita, ataenda kupiga cross, tutafungwa goli. Kwa any mistiming kwenye eneo lile linabaki kuwa kosa la goalkeeper. Kwangu mimi hivyo atatusaidia kwa sababu yuko hapa kama goalkeeper na coach na goalkeeper naye amefanya kozi.
Hayupo tena hivyo, ashaondoka.
Kwa hiyo kwangu mimi mpira ulikuwa hivyo, haukupendeza, lakini umependeza kwa wale waliopata ushindi. Hakukuwa na ufundi wowote, hakukuwa na mbinu zozote nyingi. Unaweza ukasema kwamba kulikuwa na utaalamu. Ilikuwa baada ya goli nipige nikupige na Lipuli wakatumia muda mrefu kupoteza muda kiasi vile zikaongezwa dakika 7 kwa sababu ya watu walikuwa wanapoteza sana muda mwisho wa siku, lakini walideserve kushinda. Timu ya Lipuli inapoifunga Yanga Africa, Yanga inabaki kuwa Yanga, Lipuli inabaki kuwa Lipuli. Ingawa timu zote zina matatizo ambayo yanaweza kuwa yanalingana.
Sawa, asante sana Jemedari Saidi.
Mechi ilikuwa ya namna hiyo.
Amiri Mhando, baada ya matokeo haya Yanga wanaweza kuendelea kuota ubingwa
Mimi naona nafasi bado ni kubwa Bin Zubeiry, kwa sababu pointi 8 kwa maana gani?
pointi 8.
Sijui unapiga mahesabu wakati tayari Simba hajacheza hivyo viporo, wewe unajuaje kwenye matokeo yake?
Wewe unaona hii ni Simba ya kupoteza?
Kwenye Simba hii unayoiona ilifungwa na nani? Na Mashujaa. Simba hii ilifungwa na Stendi. Kwa hiyo kwenye mpira vitu kama hivyo hakuna yule aliyokuwa nazo tena, usije ukanani kwamba hiyo.
Amiri, umeamkaje ndugu yangu?
Naam. Afadhali kidogo. Kwa hiyo Bin Zubeiry kwenye mpira bwana, usikae ukasema kwamba tayari
Yaani wewe Simba hii bado unasema eti kwamba eti kuna mechi ya kupoteza
mpira huwa haupo hivyo. Mpira huwa haupo hivyo. Kwa sababu nakuelewesha, mpira huwa haupo hivyo.
ligi ya Tanzania?
Kwa sababu huwezi kujua hii Simba tunaiona ipo siku inaweza ikapata matokeo, kwa mfano labda inapata sare.
Inawezekana, lakini sio kwa kiwango cha pointi 8 sana. Wanaweza wakaacha pointi 3 au 4. Mimi nasema hivyo, wewe unasemaje?
Nafikiri muda ni jibu zuri sana, inaweza ikaja ikatumalizia swali letu kwamba itakuwaje.
Sawa, labda tuseme Simba watapoteza na Yanga hii itaacha kupoteza.
Nao pia inaweza ikapoteza kwa sababu
Ndo swali langu nakuja kwa mwendo huu, matumaini ya ubingwa bado yanaweza kuendelea kuwepo
matumaini ya ubingwa yapo kwa Yanga, Azam na Simba Sports.
kimahesabu.
Wote wana nafasi kubwa sana.
Asante sana Amiri Mhando. Baada ya hapo tuame kwenye mjadala wa national team. Tuna mechi ya taifa na Uganda tarehe 24. Timu inaingia kambini leo Bahari Beach. Leo tutakipitia kikosi, tuna dakika takribani 8 au 9. Tunakipitia kikosi, tunaanza na Anuari Mkama. Anuari, kikosi tunaanza na makipa. Tuna Aishi Manula, tuna Aaron Kalambo wa Prison yule, tuna Metacha Mnata ambao alikuwa Prison zao la Azam Academy, alikuwa ni msaidizi wa Aishi Manula Azam B, na Suleiman Salula wa Malindi. Makipa hawa, kuna mtu anakosekana ama kuna mtu yupo kimakosa hapa?
Mimi naona hao wengine sijawafuatilia sana kwa fahamu, labda kipa ambao nimemuona ni kipa mmoja, ni kipa mzuri, lakini wa Malindi sijamfuatilia sana. Lakini katika safu ya makipa mimi huwa sina shaka sana, sina tabu sana. Japo unaweza ukasema kweli Aisha anaweza kapata injury atadaka nani, lakini bado nadhani hakuna kipa wa pili yupo na kipa namba 2.
Kipa wa pili yupo?
Unajua kipa namba 2 wa Stars alikuwa ni kipa huyu mtanisaisha wa JKT Tanzania ambaye ni Mzanzibari yule.
Kipa namba 2 hapa yupo,
Na yule ni kipa mzuri alikuwa, lakini japo alikuwa na makosa kidogo mawili matatu ambayo yameonekana.
anaitwa nani?
Jina lake linalikuja kulikumbuka lakini linanitoka.
Yule alidaka challenge
Alidaka challenge za Kenya.
Amepata
Babeshi sijui Waweshi sijui,
ni Mzanzibari, anapiga mguu wa kushoto hivi.
Ana jina fulani hivi ni Mzanzibari. Lakini alikuwa na matatizo kidogo sana katika kutema.
muda mrefu hata JKT kwenye hajacheza.
Naam, ni muda.
Yeah, ndio tatizo lilomkuta JKT.
Ndio maana kocha ameamua kumuondoa.
Acheze.
Ndio maana kocha ameamua kumtoa kwenye hiki kikosi cha sasa hivi alichokiita. Kwa hiyo mimi nadhani labda namba 2 tuseme anaweza akawa kipa huyo ambao.
Kwa hiyo kipa namba 2 hatuna. Unajua kipa namba 2 ni standby goalkeeper, itokee hata kwenye mazoezi siku moja kabla ya mechi Aishi hawezi kucheza.
Kipa namba 2 tunaye Bin Zubeiry.
Hatuna vipi wakati wako magolikipa watatu hapo?
Na kati ameitwa yule yupo.
Makipa wako wanne, je, kipa namba 2 yupo?
Ndio huyo atakuwa wa pili.
Ndio katika watatu wanaobaki ndio mmoja kipa namba 2.
Wale watatu waliobaki mmoja anaweza akiperform vizuri atakuwa kipa namba 2 tu. Yaani ndio ilivyo, Sio kwamba tuna kipa namba 2. Kipa namba 2 sio lazima tumkariri ni yupi.
Unajua kuna kuwa na goalkeeper namba 1 na makipa wengine kwenye timu, Alafu nakuwa na kipa namba 1 na kipa namba 2.
Hapana.
Je, hapa tuna kipa namba 1 na makipa wengine ama tuna kipa namba 1 na kipa namba 2 huko?
Hapana.
Tuna kipa namba 1 na katika
Hebu mwache huyu tuendelee, tutafika kwako.
Kipa namba 1 tunaye. Miaka fulani tulikuwa Steve nani Mohamed Mwameja, Tanzania 1. Mimi kwa Tanzania 1 ambaye bado hajanitoka Mwameja na Juma Kaseja. Sawa na hivyo alikuja. Sasa ukimtaja Mwameja, sasa tulikuwa tunazungumza wengine kina Steven Nemes, kina Rifat Saidi, Joseph Katuba.
Hebu tuwazungumzie hawa waliopo.
Sasa hawa Aishi namba 1 obvious, huyu Tanzania 1.
Aishi ni kipa namba 1, no doubt.
Huyu Tanzania 1. Sasa namba 2 katika hawa waliobakia waliosalia watatu atakaye perform vizuri kwenye mazoezi na ndio yule sasa anakuwa namba 2.
Aha. Kwa tukubaliane kwamba kwenye kikosi hiki hatuna kipa namba 2. Tunakwenda kumtafuta atakaye perform vizuri awe namba 2.
Bin Zuberi kipa unajua unazungumza kidogo kidogo masuala pengine ya kusadikika, lakini kipa namba 2 yupo.
Nani?
Kipa namba 2 yupo katika hao watatu atakaye perform vizuri.
Nani? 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 Nani?
Sasa kuna mawili. Kuna mmoja sisi tunaweza tukasema anaye perform vizuri, lakini labda kocha kipa namba 1 ni Ivo Mapunda, ni Ivo Mapunda.
Kipa namba 1 nani? Namba 1 nani? Kipa namba 1 nani?
Kuna sorry samahani, sorry unanishangaza.
Hivi Mapunda vipi? Kipa namba 1 hapa.
Kipa namba 1 ni Aishi Manula.
Namba 2.
Namba 2 sasa kuna moja. Kuna makocha wengine anapoita listi yake yule anayemweka wa pili ndio huo kipa namba 2.
Kwa nini namba 1 wanamtaja, namba 2 maelezo mengi?
Namba 2 ni mbao wa mbao na mbao.
Unasema
Nadhani ndio alikuwa namba 2 katika listi ya kocha. Yule alimbao.
Amudwe
Unadhani.
Muda.
Unadhani.
Ndio alikuwa namba 2.
Tulieni jamani, msiwe na Mungu, mbona mnapapara?
unamuonea.
Hapa kwenye goalkeeper naomba tuiache kama ilivyo. Kipa namba 1 tunaye, namba 2 hatuna.
Sawa, sawa. Tunaye.
Atakaye perform vizuri ndo atakuwa namba 2, si ndio?
Basi tuishie hapo.
Ehe, jemedari inakuja kwako. Kwa upande wa walinzi. Sawa bwana. Na kutajia listi kamili ya walinzi walioitwa. Kuna Hassan Kesi, Gadiel Michael, Kevin Yondani, Vincent Filipo ambao Alimtoni wa Lipuli, Andrew Vincent wa Yanga, Kennedy Wilson wa Singida na Agrey Morris wa Azam. Nirudie.
Wala usirudie. Usirudie.
Katika walinzi hawa kuna mtu anakosekana ama kuna mtu yupo hapo nadhani yupo?
Kuna watu wanakosekana.
Nani unadhani?
Kwanza ilikuwa sahihi wakati kikosi kinatajwa kuto kumjumuisha Erasto Nyoni. Lakini kwa performance ya jana Erasto Nyoni anakosekana, anahitajika kuwepo kwenye mechi ambayo tunahitaji ushindi kwa namna yoyote ile, kwa namna ambavyo performance aliyokuwa nayo jana na kwa mahitaji yetu sisi tuliokuwa nayo kwenye mechi ya Uganda, Erasto Nyoni hakuna doubt tunatakiwa tuwe naye. Lakini kwa performance ya consistently performance aliyokuwa nayo Mohamed Hussein, pia aende akacheze au akafanyaje akagombee namba, hatuwezi kuwa tunakwenda kwenye mechi kubwa kama hiyo tukamwacha Mohamed Hussein.
Shabalala.
Lakini na doubt ya kitu kimoja, Andrew Vincent Dante ana takriban mechi 5 kwenye klabu yake hajacheza. Sasa tunahitaji, tunaita kwa sababu mtu ana perform au tunaita kwa sababu alikuwepo kwenye national team? Ni vitu viwili hivyo.
Hata kesi.
Kwa sababu mchezaji anaitwa based on current performance. Kama hachezi mechi 5 kwenye timu yake, unamuhitaji kwenye national team. Maana yake huku perform, sasa unaijuaje current performance yake? Na ndio maana namzungumzia Erasto Nyoni, namzungumzia Shabalala. Shabalala nimemzungumza kwa sababu based on current performance katika mechi zote kubwa alizocheza hapa, bado amekuwa na makosa kidogo, lakini amekuwa na faida kubwa. Kwa hiyo kutokuwa naye ni dhambi kwangu mimi kama jemedali, ni dhambi. Lakini kitu kingine ni kweli kabisa mwalimu huwa anaita kwa sababu yeye ndo mwalimu, yeye ndo anajenga mfumo, lakini mfumo siku zote unakuja kutokana na aina ya wachezaji uliokuwa nao. Sasa unapewa nafasi ya kuchagua wachezaji ndio watakaokuja kukujengea mfumo, kwa sababu unapochagua ndio wachezaji ndio determine hasa na wachezaji wa aina hii mfumo nicheze upi. Sio wewe unakuja tu na mfumo wako unasema mfumo wangu huu, wachezaji uliokuwa nao wanafiti kwenye huo mfumo. Sasa wewe national team coach unapewa sasa opportunity ya kuchagua kwanza wachezaji, tayari una mfumo, unafikiria mfumo huu na huu na huu, wachezaji wangu waweje? Ndio maana labda mwalimu anakuja kuita watu. Lakini pia ningedhani kwa performance iliyokuwa nayo Paul Godfrey, sio katika kwa faida ya kumjenga kwa mtu kama Paul Godfrey kwa umri wake na performance aliyokuwa nayo, bado atakuja ni tegemeo la club, ni tegemeo la timu ya taifa. Angekuwepo kambini apate experience, aone namna gani mpira unavyocheza kwenye national team level. Lakini mtu mwingine ambaye kwangu mimi badala ya kumchukua Dante angechukuliwa Abdalla Shaibu Ninja.
Kwangu mimi Abdalla Shaibu amekuwa na impact kubwa kwenye timu kulikoni aliyokuwa nayo Andrew Vincent Dante.
Asante mwalimu, umemaliza.
Nimemaliza, lakini
Mjumuisho wa mwalimu Jemedari baada ya wewe kujiumauma kwenye swala la goalkeeper, ametuambia tunamkosa Erasto Nyoni, tunamkosa Shabalala, tunamkosa Paulo Godfrey, tunamkosa Abdalla Shaibu Ninja, na amehoji kwa nini tunakuwa na Andrew Vincent Dante.
Naam.
Wewe umeshindwa kwenye eneo lako.
Kwenye kipa mimi.
Uzuri wa kuwa na leseni B ndio huo. Haya, nakuja kwako.
Mwache kocha azungumzie kwenye kipa, kocha kwanza azungumze kocha.
Wow, tumeshamaliza kwako, tushaondoka siku nyingi. Wewe ushakwama baba. Amiri, viungo wa timu ya taifa ni hawa, tena dakika mbili, ni Faisal Salum, Jonas Mkude, Himid Mao, Mudathir Yahya, Shiza Kichuya, Simon Msuva na Farid Musa. Nani anakosekana, nani yupo kimakosa?
Katika hao mimi kwangu sina tatizo nao. Naamini wote wako sawa. Ingawa kwa Mkude huwa nafikiri kuna yuko mchezaji mmoja ambaye anacheza kama striker, wakati mwingine kama pia kama kiungo wa pembeni, anaitwa Salim Aiyee
Salim Aye.
ambaye amefunga goli 14. Mimi nafikiri kwenye kikosi hapo, kwa maana ya kumjenga yeye angekuwepo kwenye hiyo timu hapo, hiyo timu ya taifa, kwa sababu bado mdogo, ni tumaini la siku za usoni. Lakini pia aina ya timu anayocheza na idadi ya magoli ambayo amefunga mpaka sasa kwenye ligi, naamini kwamba ni mtu ambaye anahitajika sana kwenye kikosi cha Taifa Stars.
Ni huyo tu? Hakuna mwingine?
Huyo kwangu ni huyo, ingawa watu wanalalamika kuhusu Dilunga, lakini kwa hiyo kikosi kilichopo hapo mimi nafikiri hao kwangu mimi kama
Sekunde 30 jemedari, ongezea kuhusu viungo. Tuna Faisal Salum, tuna Jonas Mkude, tuna Himid Mao wote wakabaji, tuna Mudathir Yahya, tuna Shiza Kichuya wing midfield, Simon Msuva wing midfield na Farid Musa wing midfield. Kiungo mchezeshaji kwenye timu hii unaweza ukalazimisha sana Mudathir ambaye si mchezaji sana. Yani timu inakosa kiungo mchezeshaji. Tuna wing midfield na viungo wa ulinzi zaidi.
mimi nafikiri hapo mwalimu yuko sahihi kwa maana ya kwamba au ndio viungo ambao kwa wale wa nje tukitaka kuangalia tunaweza kuona, tunaweza tukawa tuna sehemu za kuhoji. Faridi anacheza, anaka substitute huko, anafanyaje, lakini ni bora sana unapokuwa na mchezaji wa nje ambaye anakuwa anacheza kwa muda mfupi kule, anakaa substitute. Kwanza pia inawapa morali wachezaji wa ndani kuona kwamba ili upate nafasi kubwa ya national team unatakiwa ukacheze nje, na tunahitaji wachezaji wetu wengi wacheze nje. Kwa hiyo kwangu mimi hakuna makosa mengi yanayo.
Sawa, okay, muda na wenyewe unatupa mkono, tumalizie na washambuliaji. Nafikiri hapa hakuna shida. Kuna Yahya Zaidi, Shabani Idi, Rashid Mandawa, Thomas Ulimwengu, John Bocco na Mbwana Samatta, washambuliaji.
Sidhani kama kuna shida, nitaka tu nimuongezee Salum Aiyee Mwadui kwamba ambaye ndio huyo, kwa sababu pia anachezaga pia nafasi ya striker, nilifikiri kwamba angefaa ili akue, lakini nadhani ukitoa huyo hakuna shida hapo.
Ongelea washambuliaji tu. Salim Aye.
Sidhani kama kuna shida kubwa ya kusema.
Sawa. Kwa hiyo tukubaliane kwamba timu yetu ya taifa baada ya mijadala huu wetu tumegundua kwenye goalkeeping tuna kipa namba 1, hatuna uhakika na kipa wa pili.
ila kwa goalkeeper
Tukubali hivyo. Hatuna standby goalkeeper wa pili, ndio tunakwenda kumtafuta kwenye mazoezi ya siku hizi.
Ukikupa nafasi wengine,
Tukubali hivyo.
inawezekana hata goalkeeper namba 1 akapatikana kutokana na mazoezi pia.
Sawa sawa. Tunakwenda kwenye safu ya ulinzi, tumeainisha maeneo ambayo tunakosa watu fulani fulani, lakini taarifa nilizozipata zisizo rasmi ni kwamba nasikia Erasto ameongezwa. Jamani, tuishie hapa jamani, eh? Muda wetu umetupa mkono na dakika 59 tena tumepewa favor sana. Nilikuwa na wachambuzi Medali Saidi, Amiri Mhando na Anwari Mkama. Naitwa Mahmud bin Zuberi. Sports AM inafikia tamati namna hii. Hongera Simba Sports Club.